Hatua hii imekuja kufuatia watu watano wa familia moja akiwemo baba, mama, watoto wawili pamoja na mjukuu mmoja kukutwa wameuawa kinyama ndani ya nyumba yao Januari 22, 2022 katika kijiji cha Zanka wilayani Bahi mkoani Dodoma, pamoja na mauaji kutoka mikoa mbalimbali kuendelea kujitokeza. Akizungumza katika eneo lilipotokea tukio hilo ambapo amekwenda kuhani, Dr. Mpango amesema serikali inasikitishwa na mauaji yanayoendelea nchini.
Nataka niseme kabla hatujaenda kwenye mkutano kule kwamba tukio hili halikubaliki kabisa kabisa katika nchi yetu. Kwa hiyo nataka niseme pamoja na kazi ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na vyombo ambao wamekwisha kuchukua, serikali inatoa maelekezo vyombo vyote, mauaji haya yafanyiwe kazi mara moja, na taarifa ndani ya siku 7. Imeshaanza, lakini siku 7 kuanzia leo taarifa rasmi iwasilishwe ofisini kwa Mheshimiwa Rais. Haikubaliki hata kidogo, sababu inashangaza. Yaani ukifika hapa sielewi, maana nilipofika pale kama nyumba yenyewe ni hiyo, zizi liko hapa, wana ndugu, hata hizo nyumba nyingine ziko karibu kabisa. Inawezekanaje? Inawezekanaje watu wakauliwa huku ndani?
Na hapa Dr. Mpango ametolea mfano matukio ya mauaji yaliyoripotiwa hivi karibuni katika maeneo mbalimbali nchini.
Haiwezekani. Zanka watano wa familia moja, Moshi mama anachinjwa anatupwa chooni, mwili unatupwa chooni, mtuhumiwa mwanaye. Mbeya hayo hayo, baba anachinjwa, mtuhumiwa mwanaye, mwanajeshi. Leo nasikiliza taarifa mchana huu, Mtwara, kijana na uwawa, watuhumiwa baadhi ya polisi, na kwingine kwingi, Mwanza wanachinjwa watu, wanadhalilishwa, alafu wanatupa tu kama wanatupa mzoga. Hatuwezi kuendelea namna hii kama mama Tanzania.
Pamoja na hayo, Dr. Mpango ametumia nafasi hiyo kuwaasa viongozi wa dini nchini kutumia nyumba za ibada kuwakumbusha waumini wao kujua umuhimu wa upendo, ikiwa ni pamoja na kulaani na kukemea mauaji yanayoendelea ya watu wasiokuwa na hatia. Awali, mkuu wa mkoa wa Dodoma Anthony Mtaka amesema tayari imeshaundwa kamati maalum ya kuchunguza mauaji katika kijiji cha Zanka.
Pia tuliunda kamati, kikosi kazi cha vyombo vya ulinzi na usalama vyote kwenye ofisi ya mkoa, kwa maana ofisi ya usalama wa taifa, ofisi ya kamanda wa polisi, ofisi ya jeshi la wananchi, ofisi ya TAKUKURU, ofisi ya magereza, zimamoto na vyombo vingine vyote washirikiane kwa pamoja kuweza kukama na majawabu ya jambo hili.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni.